Kesho ni siku ambayo inategemea kuwa na performance nyingi sana kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, and of course tunatambua kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao kesho watakuwa na performance pale uwanja Taifa wa burudani Dar Live. Sasa miongoni mwa kitu ambacho amewastaajabisha watu wengi, Zuchu ameshare video fupi kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha anafanya mazoezi usiku wa manane, na hii sio kawaida. Hii sio kawaida kwa maana ya kwamba labda tu ni ile hofu ya kuogopa ule uwanja wa Dar Live, kwa sababu uwanja wa Dar Live nao una historia yake ya kipekee, kwa sababu Diamond Platnumz ameshaikaga historia pale kwenye ule uwanja wa Dar Live. Diamond nakumbuka alishashukaga na helicopter pale kwenye ule uwanja akatengeneza historia ya kipekee yake. Harmonize pia ule uwanja ulishamtoa machozi. Inawezekana kando miongoni mwa vitu ambavyo Zuchu anavihofia mpaka kufanya mazoezi usiku kucha, usiku kucha. Yani Zuchu unaweza nikasema usiku wa jana, kama Zuchu ni mtu ambaye anafunga, tunatambua yule ni Muislamu. Sasa sijajua kama anafunga au hafungi, ila kama atakuwa anafunga basi hata dako atakuwa ameilia kipindi tu iko mazoezini. Watu wote wanatambua kwamba pressure ya area ile ya Temeke ni kuna pressure kubwa sana. Kwa hiyo hata msanii anapokuwa anapangiwa show kwenye area ile anakuwa yuko makini sana. Sasa ngoja nikusogezee hii video, utamuona Zuchu namna gani anafanya mazoezi kwa kasi na kwa nguvu zaidi. Hii yote nadhani ni pressure ya kuelekea kesho. Tunatambua kwamba Zuchu ni mkali kwenye performance kwa sababu ameshasimama kwenye stage makubwa, lakini ni mgeni wa Mbagala. Zuchu hajawahi kufanya show Mbagala kabisa, na hii ni itakuwa show yake ya kwanza kwenda kuifanya akiwa huko Mbagala. Tunatambua kwamba atasindikizwa na baadhi ya wasanii. Mimi nitakuchezea tu hapo video fupi upate kuona nini ambacho kinaendelea hivi sasa.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.